Complaints or committees for the church. And he could take a nap any time he wanted. Tumezikuta kule zimelala barabarani, unaona ina enjoy starehe zote. Mungu ni mwema. So hata huyu jamaa hivyo ndivyo alivyofurahia. One day he was feeling particularly frisky. Unajua kuna wakati unaamka unasikia kwamba ni kama umechangamka, umechangamka hata zaidi. So he began swinging on the trapeze. Higher and higher he went, but suddenly he lost his grip. Unatoka kwa matawi, tawi hili unarukia lile lingine, ukikwea bado ukienda juu, unatoka unarukia ingine, na kweli unaona huu mchezo unakupendeza sana. Sasa alirukia ingine akakosea, and the guy came down, lakini akajipata ameingia kwa cage ya lion. Flipped a couple of times and landed in the next cage. Stunned and dazed, he looked up and saw a ferocious lion. Alitazama akaona kweli hii ni simba. In his panic, he forgot he was supposed to be a gorilla and yelled, "Help, help!" God is good.
All the time.
That ferocious lion turned in his direction and said, "Oh, shut up, man. I am a minister too." Nyamaza, hata mimi ni mtu kama wewe, lakini bado naigiza kama simba. Wajua, wacha niwaambie, kuna waigizaji wengi ambao wako hili kanisa, lakini si hili letu. Tunaongea kuhusu kanisa Katoliki. Waigizaji ni wengi, na wajua binti Fanueli na Simeoni hawakuwa watu wa kuigiza, waliishi maisha yao, waliishi na matumaini, hivi kwamba hata sisi tunashukuru leo angalau kila mmoja pengine ameweza kupitia mlango wa matumaini, mlango ambao unapaswa kuendelea kutukumbusha kwamba vile ambavyo Abrahamu katika somo la pili tunasikia Yesu anapoambatanishwa na Abrahamu kukumbushwa Abrahamu alingojea ahadi yake Mungu Mwenyezi kwa kipindi kile. Coming from the Ur of Chaldea, heading to Haran. Then after Haran, he was told, get out of that place until to the land that I'm going to give to you. Akatoka na matumaini, akaahidiwa kuwa baba wa taifa kubwa. Na anapoahidiwa kuwa baba wa taifa kubwa, he had to wait for 25 good years. Sisi tunataka an instant coffee, instant job, instant wife, instant husband, instant I don't know what. Because we are not patient. Angalia jinsi ambavyo Simeoni alingojea na alingojea akiwa na matumaini ya kwamba ndoto ama kile alichoambiwa atamuona mkombozi wa ulimwengu, ni lazima hiyo siku itaweza kutimia na aweze kweli kushuhudia kama vile ambavyo ameshuhudia siku hii ya leo. Ndugu zangu, ni kumaanisha kwamba hata sisi ni lazima tuweze kuwa na subira ili tuweze kutimiziwa hilo ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kuahidi. Hatutalingoja tumeketi. Binti Fanueli huyu Ana aliweza kufunga na kusali kuonyesha kwamba maisha ya Mkristo ni sala, na ndio Mtakatifu Padre Pio alisema kwamba prayer is the oxygen of the soul. Without prayer in our lives, my dear people, we are going to give up so easily. Give up so easily. God is good.
All the time.
Constantine alipochukua utawala, tunaambiwa kwamba aliweza, the Constantine the Great aliweza kutoa amri na kusema kwamba wale wote ambao ni Wakristo, either They drop or disown Christ and retain their jobs, or they lose their job and retain their Christ. Poteza kazi, uhifadhi Yesu, ama endelea na kazi lakini poteza Yesu. Watu wakaambiwa kwamba waamue, wachague nini ambacho wanataka. Majority of them those years they chose to lose their jobs rather than disowning Christ. Na waliposema kwamba sisi tutasimama na Yesu, hatutaweza kumpoteza, lakini baadhi ya wengine ambao walikuwa ni Wakristo walisema heri tumkatae Yesu ili tuweze kuhifadhi kazi zetu. And Constantine gave a declaration kwa wale wote ambao walimkataa Yesu wakachagua kazi, wamepoteza kazi zao. If you cannot be faithful to Christ, then you cannot be faithful to the job that you've been given. You'll also do it without respect. Kwa sababu kama unampenda Yesu utaweza kufanya ile kazi kwa moyo wako, lakini kama waweza amua kwamba uachane na Yesu ili uhifadhi kazi, then ni kumaanisha kwamba mara nyingi tunafanya maamuzi ambayo hayafikiani na kile ambacho tunapaswa kukitekeleza katika maisha yetu. Na ndio leo tunaulizwa kama sisi kweli tunajiambatanisha na yale ambayo tumesikia kwamba yakielezewa kumhusu Simeoni. Theodokos, are we receivers of Christ? Tazama, na naomba tuweze kuyasikiliza maneno haya ambayo yanasemwa hapa. Akaongozwa na Roho aende hekaluni. Wakati wazazi walipomleta mtoto Yesu humo ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, akampokea mtoto mikononi mwake, akamtukuza Mungu akisema, sasa e Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani kama ulivyonena, maana macho yangu yameona wokovu wako ulioandaa mbele ya watu wako, mwanga wa kuangazia mataifa na utukufu wa taifa lako Israeli. In that tiny baby, Simeon saw the Messiah. In that tiny host, do we see Christ? That tiny host, do we see Christ? Na naomba nichukue tu huu mkate, leta ingine. Huu ni mkate, si ndio? Leta ile ndogo kidogo. Huu mkate, baada ya maneno ya consecration, tunasema kwamba ni mwili wa nani? Ni mwili wa Yesu. Ni ukweli ha? Ni ukweli? Ni ukweli? You believe that? Then why don't you become like him if you believe in him? Kwa nini hamuui Yesu? Kwa nini hatui Yesu huyo tunayempokea kwenye misa takatifu? Ndio tumesema maneno tunayoyatumia ya consecration yanabadilisha huu mkate kuwa mwili wake Yesu Kristo. Simeoni na Ana walimtambua Yesu kama mfalme wa ulimwengu licha ya kwamba alikuwa ni mtoto mdogo, na ndio anasema kwamba waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani kama ulivyonena, maana macho yangu yameona wokovu wako. Every time tunapovunja mkate huu baada ya sala ya Baba yetu, tunasema nini? Mwana kondoo wa Mungu. Mara ngapi? Tatu. Mwana kondoo wa Mungu uondoe dhambi za dunia. Baadaye tunavunja huu mkate, na tunapovunja ni kumaanisha nini? The one who broke himself on the cross is the one sharing His brokenness with our brokenness. He's sharing his life with us. Huyu ambaye tunasema kwamba alivunjwa, hakuvunjwa kwa sababu ya dhambi zake, alivunjwa kwa sababu ya dhambi zetu. Na ndiye huyu tunayemkabidhi kuvunjika kwetu kunakosababishwa na zile dhambi ambazo tumezitenda. That is why we break it, to remind us there is one who broke himself for the benefit of each one of us.